Yes, bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo tunazungumza na watu ambao wameshafanya makubwa sana kwenye nafasi zao. Ama hakika ni watu ambao kwa hakika ungetamani kuwasikiliza ama ungetamani kuwatazama. Hii ni kutokana na maoni ambayo mmeweza kucomment kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV kwamba tunawataka watu hawa na hawa nimeshakuletea. Mwanzo kabisa kuna Najma kama vile ambavyo anavyojulikana kunako movie ya ama tamthilia ya Mission Impossible, lakini CHADO amezoea kumuita Kide Mjau ama Kichwa Njicho. Hivyo ndo ambavyo CHADO anamuita, sio mimi. Katikati yupo dada yetu Hanifa, mmoja kati ya wanawake ambao wameshafanya makubwa na wao kwenye kariera yao filamu, ama mamake na Ngwengwe. Mama fulani hivi wa mtaani. Mimi mwenyewe sikuamini kama angeweza kufanya mambo kama yale. Hanifa, mambo?
Poa.
Mbona kama wewe umepoa poa hivi tofauti na vile ambavyo nilitarajia ningekukuta.
Sasa ile si kazi na hapa maisha ya kawaida.
Umeniambia nani Najma ni mdogo wako?
Ya, ni mdogo wangu.
Kabisa. Unaona fahari kiasi gani kuigiza na mtu ambaye ni damu yako?
Najisikia vizuri sana kufanya kazi na mdogo wangu na anafanya vizuri, najisikia vizuri sana.
Nani Najma ni kweli dadako?
Dada yangu ndio.
Macho yenu yanafanana, nishakwambia na nakwambia tena macho yenu yanafanana.
Sawa, nashukuru.
Ngwengwe uko wapi?
Yuko shule.
Darasa ngapi unasoma?
La tatu.
Wakati CHADO anakuambia kwamba unakwenda kuvaa usika wa mama fulani, dada fulani, mama fulani hivi wa Uswahilini, ulijisikiaje?
Nilipokea tu kwa sababu ni kazi, kwa hiyo niliamua kuvaa uhusika wa mama hivyo.
Haikuwa ikikusumbua kwenye kumeza script?
Hapana.
Watu wanakusema sana ni mabwanga, yale mabwanga unavaa. Hiyo comment nimesema nikuona, sema nikwambie. Ni nguo ambazo umeambiwa uvae na dress designer wenu au ni nguo ambazo mwenyewe umeamua?
CHADO huyo.
CHADO anamaanisha kwamba dada Uswahilini lazima anavaa mabwanga.
Ananiambia nivae vile wauza gongo wanakuaga vile wakifunga kitambaa na mbwanga unabuza kama mpepeta mchele.
By the way, nikupe hongera, umevaa vizuri husika, umeigiza kama vile ambavyo inatakikana uigize. Ni maisha ambayo ulisha ku experience kuuza gongo, kuongea ongea vile ovyo, kusumbuliwa, kukolomeana na watu. Ulisha kuishi maisha hayo ama ndo umekutana naye kwenye tamthilia?
Mi sijai kuuza gongo na ni kazi ambayo nimeivaa tu, lakini sio muuza gongo na sio muongeaji. Yes.
Ukikutana na mtu labda mdada kama wewe mzuri, beautiful one, anauza gongo, unaongea kama vile, inakukata kiasi gani?
Hainikati kwa sababu ni mama ambaye anapambana, anamtafutia mtoto wake. Kwa hiyo simuona pale mama Ngwengwe anapohangaika. Hasira za maisha yake anamalizia kwa mtoto wake.
Hivi Ngwengwe unamtafutia ama anakutafutia?
Kumtafutia Ngwengwe kuhusu pesa au? Ngwengwe anahangaika kivyake na mimi nahangaika kwa kivyangu. Akileta pesa tunakula.
Nimeona mara kadhaa amekuwa analeta hela afu nzuri tu nyumbani hadi unastuka. Eh, mwanangu, hela zote hizi.
Lazima nishtuke, mwanangu analetea hela afu bado mdogo. Kwa hiyo nashtuka. Then nachukulia then ni mtoto wangu anapambana, angekopa babake angeona ningejisikia fahari.
Sawa, Mama Ngwengwe, kuna baadhi ya comment nyingi nimezisoma nikasema nije nikuulize. Wakati barua ya kwanza inaletwa, pasi na kumfahamu nani ambaye alileta, kichwani kwako ulikuwa nani?
Mara ya kwanza yani nilihisi tu ni huyo Kikofia, kwa sababu Kikofia ndo naona mara nyingi sana anapenda kuja pale. Kwa hiyo nilitaka tu siku nishuhudie. Kwa hiyo niliposhuhudia mashaka yangu yalikuwa sahihi.
Kuna comment mimi nimeziona watu watatu wametajwa. Alitajwa Kikofia, alitajwa CHADO, akatajwa na Dadi. Ni watu ambao huenda wangekuwa ni wale ambao wamekuletea barua. Kwa nini kuwawaza hao wawili?
Lakini Dadi mimi na yeye tumekutana, kwa nini alete barua?
Kwani Kikofia mjakutana?
Tumekutana na CHADO mimi nimekutana naye, kwani wewe hujui CHADO nimekutana naye? Mimi CHADO ninayemjua ni yule ambaye mnamuita sijui Ehe, yule ndo CHADO.
Cheusi. Hadi mwisho hujamjua.
Yule mimi ndo najua ndo CHADO. Kwa hiyo sijui kama kuna CHADO mwingine. Yeah.
Hivi babake na Ngwengwe ni nani?
Naam.
Babake Ngwengwe ni nani? Ni maswali ambayo watu wangetamani wajue. Ni watu ambao wanauliza, alafu watu wana predict, wanasema babake Ngwengwe, mwingine anasema babake Ngwengwe itakuwa ni Dadi. Nikashangaa Dadi wewe babake na Ngwengwe, mbona sione hata kama kuna chemistry yote. Wengine wanasema babake Ngwengwe ni CHADO. Sitaki niseme babake Ngwengwe ni Afande Kikofia kwa sababu pale alipofikia ni mtu ambaye mwenyewe tu kwamba hajiwezi. Kweli babake Ngwengwe ni nani?
Inawezekana ni Kikofia, mimi nilisahau.
Haiwezi kuwa bwana, tumtoe Kikofia, tufanye Kikofia hayupo, babake Ngwengwe ni nani?
Mimi mwenyewe simjui babake nani. Kwa hiyo inabidi tuangalie nini kitafuata.
Ila mwishoni mule ametajwa.
Atajwa na nani?
Kwenye story yani mbele mbele huko babake Ngwengwe atajulikana?
Wewe subiri, wewe pia najua una hamu ya kumjua baba yake Ngwengwe. Kwa hiyo wewe subiri uone baba yake Ngwengwe nani. Mimi simjui. Ngwengwe hamjui, wewe kwa nini umjue? Kwa hiyo tusubiri. Hiyo shauku ya wote, hata mimi mwenyewe nina shauku nimjue baba yake Ngwengwe.
Wewe mjui babake?
Simjui.
Ah, unadhani mtu ambaye mjui kweli?
Ndio hivyo, nimekunywa gongo nilewa sikumbuki.
Ah, hii kazi yani muhusika hamjui nani ambaye amezaa naye. Na nataka nifahamu wakati Najma anakuja anakudress anakuelezea matatizo yake kuhusiana na CHADO, kama dada ulijisikia fahari kiasi gani?
Nilijisikia vizuri nikamshauri kama mdogo wangu. Wala umesoa watu wazuri. Mimi mwenyewe unavyoniona nilikuwa kijana kama wewe. Lakini baada ya kupewa mimba na kuzaa akaniona mzee akafuata vijana. Kwa hiyo nilimshauri lakini hakunisikiliza. Akipata tatizo anakimbilia kwangu. Kwa hiyo nimemwacha na nimemwambia sije kwangu tena, yaani simtaki.
Najma, kwa mara ya kwanza unavyoamua ngoja nimpelekee dada ambaye ni mama yake na Ngwengwe, kipi ambacho kilikuingia? Kwa nini ulimwaza Mama Ngwengwe na si mtu mwingine yote?
Kwa sababu ndo mtu wa karibu kwangu, alafu najua na kaka, kwa hiyo nikaona alafu yule mkubwa kapitia vingi, kaona nimfuate tu.
Mbona kapitia vingi?
Amepitia vingi gani?
Si kama hivyo anahangaika kuuza gongo ampeleke mwanae shule, amlishe mwanae. Kwa hiyo nikaona yule ana experience ya maisha, ndio maana nikamfuata.
Uliapa na mitume kwamba hutaweza tena kwenda kwa CHADO mbele ya mama dada yako au mama Ngwengwe. Na hisi baada ya kurudishwa kuja pale na pikipiki, ilikuwaje tena ukaenda tena?
Mimi niliona sina msaada kwa sababu mama yangu alishafariki, kwa hiyo nikaamua nimfuate huyo huyo tu.
Kuna sehemu sisi sijaona hivi, ulijuana naye vipi?
Kujuana naye
Kwenye movie ile ulijuana naye vipi kwamba Mama Ngwengwe nitakuwa nakuja na kuelekeza matatizo yangu nisaidie?
Si yani si alikuwa jirani yetu Mama Ngwengwe, ndio maana nikamfahamu.
Ukutamani kufanya biashara kama ambayo anafanya?
Sikutamani si. Kwanza kakaangu angeniua.
Ulitamani mahusiano ya kaka yako tokee siku moja aje amuoe Mama Ngwengwe?
Mimi sikutamani kwa kweli. Sikutamani.
Mara pap director akatokea mbele kule, dada kakako anakwambia mimi nataka nioe na muoa Mama Ngwengwe. Upo tayari sasa ubadilishe baada ya kumwita dada je umuoe?
Kama itakuwa hivyo ni sawa, ni wifi yangu.
Unahisi familia itakuwa na bashasha kiasi gani kuwa Ngwengwe atakuwa ni mdogo ni nani? Atakuhitaji Ngwengwe, mama mdogo yule nani?
Shangazi.
Shangazi. Toka amekaa poa hiyo.
Haitakaa poa.
Kwa nini sasa?
Yule Ngwengwe muuni huyo.
Sasa si mpwao muone sasa kwa muone unakosa umnyooshe.
Atanipiga manati kila siku. Siwezi.
Hivi hiki ambacho kimemtokea Najma kuweza kudate na mtu kama CHADO, mtu mkubwa, muuni, msela. Unahisi kuna funzo gani ambalo jamii unaipata hapa?
Ni funzo kubwa kwa vijana ambao wanakimbilia mahusiano angali umri wao bado. Kwa hiyo ni kitu kizuri watu waangalie na wajifunze. Sisi tunafundisha wao wasifanye. Ila kuna wengine wanahisi sisi tunafanya wao waendelee kufanya hivyo, ni kitu kizuri, lakini haipaswi mwanafunzi awe na mahusiano na mtu mzima. Yes.
Wakati watu wanaonyeshea vidole CHADO na Najma kusema kwamba wanaharibu sanaa, BASATA wanawaita, yani wanawatagi, wana BASATA mnawaona hawa. Wewe unaonaje? Ni sahihi watu kufanya vile ama wanakosea?
Sio sahihi, hawakuangalia vizuri, wanatakiwa kuiangalia movie ikoje na kwa nini maana ya msanii kioo cha jamii ni kufundisha jamii kwamba hichi kinachofanyika sisi hatuhitaji nyie mfanye, tunaomba msifanye hiki tunachokifanya sisi, sio kitu kizuri. Yes.
Kuna watu watatu ambao wameonekana labda kuwa na hisia na mdogo wako ambaye ni Najma. Kuna CHADO, kuna Bonge na Baga. Yupi ambaye unahisi angekuwa ni mtu sahihi sana kwa Najma?
CHADO ni mtu sahihi sana. Ni ana huruma, sema tu ni mbabe, lakini ni ana huruma, wewe mwenyewe unaona. Yaani kuna muda anakuwa romantic, kuna muda anabadilika. Yaani unajua bangi zinamchanganya, mara yuko hivi, mara yuko vile. Si unaelewa? Pande zero, pande sifuri. Kwa hiyo akiamua ameamka hivi, anaamka hivyo hivyo. Kama anavyotesa kina Cheusi anaambia yeye ana huruma, kumbe hata anachokifanya watu wanaona sio sahihi, kuwaonea wenzie. Kwa hiyo mimi naona ni mtu sahihi. Akiwa naye atafanya kitu kizuri.
Kwa nini asiwe Baga?
Yule Baga tayari kashakuwa teja yule. Yule hawezi kuwa tena mwanaume, maana tayari akili yake muda wote ni anasizi. Sasa atamhudumiaje mdogo wangu?
Kwa nini asiwe Bonge?
Yule Bonge atamsaidiaje Najma akipata matatizo? Bonge hapana. Bonge yule mwenyewe yani muda wote analia, hatujui kafanywa nini na CHADO. Anapoelezea ananitisha mimi kiukweli. Ananitisha anaposema si imekaning'inia sasa hapo.
Hapo ndo aliponichosha sasa, ninashindaje kumpa mdogo wangu? Haya, afai.
Unasema bonge atamsaidia vipi mdogo wako? Kwani unaamini ni mtu wa design gani? Yaani wakati mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu, vitu gani vya msingi ndio navyo?
Yaani yule anapenda kulia sana. Sasa hapo kwenye kulia, hata akiambiwa kitu na mpenzi wake, kitu kizuri anajikuta analia. Sasa wataelewana kweli eh? Haya, kwa dadi akienda anaanza kumkumbatia, oh kaka dadi hivi, yaani mwenyewe kama hayuko lesi, hayuko sawa. Kwa hiyo naona CHADO ndio yuko sawa na Najma.
Kwani CHADO hajawahi kulia?
Ah, yule naye analiaga mapenzi akiwa anaona kama anaonewa, anajikuta analia kwa sababu anaona kama Najma anamuonea kwa sababu muuni ambaye alishaumizwa huko nyuma anavyosema. Kwa hiyo sasa anaona kama yeye ni Najma akishindwa kwenda tu geto kidogo anaona kama yale yale, kwa hiyo anajikuta analia. Kwa hivyo ni mtu ambaye ashaumizwa, kwa anaona sasa hivi kapenda tena huyu mtoto nini kichwa njicho anamzingua kwa ya kidemjao, kwa hivyo.
Vitu gani ambavyo anavyo Afande Kikofia ambavyo unasema kwamba hafai kudate na mimi? Mlimshikia wewe, si ulimshikia kisu na mwanao ulimshikia manati, mkamkataa. Kwa nini? Yaani ana nini ambavyo unahisi si mtu sahihi kwako?
Yaani yule Jay once again tu mwenyewe alivyo na tumbo lake hawezi kudate na mimi. Yaani mimi nishasema mimi nikilala okay, nikiamka alright. Si unanielewa?
Hii ilikuwa maana yake nini?
Mama Ngwengwe ni mtu ambaye yani ni chombo ya bei ghali. Hawezi kudate na mimi. Kwanza nachukia mahusiano, yani mapenzi kitu cha ajabu kwangu. Na mimi inaonekana nishaumizwa sana huko nyuma. Kwa hiyo ehe.
Baba Ngwengwe.
Baba Ngwengwe ashaniumiza, kwa hiyo nimeona nitulie na mwanangu, mapenzi niweke pembeni. Sasa ananitonesha vidonda ambavyo nishasahau. Mimi simtaki.
Tapeli sasa.
Tapeli anavaa nguo kaanua kwenye kamba anakuja kuningishia mie kweli. Kazi yake kukimbia tu muda wote.
Kashabalasa sana hela zako za gongo.
Yaani yule kazi yake ni kukimbia, akikuta mtu mtaani anaruka naye. Na sio kama anampeleka kituoni, sijajua anaishi nao vipi, ila ni maisha yake ni utapeli utapeli. Sasa mtu utapeli mimi nawezaje kuishi naye? Mimi mwenyewe natafuta hela kwa uchungu sana, jua langu, mvua yangu. Sasa naanzaje kuwa na tapeli kama kazi yake ni kukimbia? Kama tutakuwa tunafanya kazi ya riadha tu, tunakimbia. Kweli. Nionee huruma, mimi siwezi kuwa na kikofia.
Sawa sawa, naomba tumzungumzie Ngwengwe. Ngwengwe ni mtu wa design gani labda? Tukiachana na yale ambayo ameigiza, kuna comment nyingi watu wanamsema vibaya. Huyu mtoto muuni, huyu mtoto anaharibiwa, huyu mtoto ameharibika. Wewe ni mtu ambaye umekaa naye ndani ya tamthilia, nje ya tamthilia. Mdescribe kidogo, Ngwengwe ni mtu design gani?
Kwanza Ngwengwe ni mtoto mzuri, ana heshima, ana adabu na nidhamu. Yaani ni mtoto ambaye kwanza shule anafanya vizuri. Anashika namba 1, namba 2. Na kile tunachofanya ni kwa sababu anaelekezwa. Si unaelewa? Hawezi kufanya tu, ni kama director anamwambia fanya hiki na hiki. Kwanza tunapata tabu sana kumwelekeza mtoto kwenye kushuti. Muda mwingi anawaza mchezo. Muda mwingi anawaza hivi, yani ni mtoto ambaye anapenda sana kuimba, kuigiza sio sana. Kwa hiyo CHADO anafanya kazi kubwa sana kumuelekeza, kumdirect, kurudi hivi. Muda mwingine tunashindwa kushuti, tunamwambia hivi, anawaza kucheza kule, kuna mtu anacheza hawezi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mtoto mzuri, ana nidhamu, ni mpole, ana hayo mambo, hata havuti sigara wala. Yaani ukimkuta hapo unaweza kusema sio Ngwengwe unamuona kwenye TV.
Ushawahi kunyoshewa vidole vibaya kusema labda wewe ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki kumharibu Ngwengwe?
Mtaani ama?
Mtaani, kama ni kwa tu watu wanaku-DM, tukiachana na zile comment za YouTube.
Hapana. Sijawahi, but watu wanaonitafuta wengi wananiambia ni mama ambaye anapambana kwa sababu ya mtoto wake. Ina maana nimechanganyikiwa kwa sababu labda matatizo yalionitokea. Kwa watu wengi huwa wananishauri sana kuhusu Ngwengwe. Wengine wanaomba Ngwengwe awe mpenzi wao, niwe wako, yani hivyo. Ndio hivyo, comment nyingi ndio.
Kuna watu wanamtaka Ngwengwe?
Ah, na wakwe wengi sana.
We. Hata hapa nini sasa?
Ah, mishangazi sinatoa hela.
Watu wameelewa Ngwengwe?
Ah, wanamuelewa sana, wanambia handsome.
Sawa, tumalize. Nafahamu kwamba Hanifa ni miongoni mwa wasanii wakubwa, wameshafanya kazi na watu wengi sana mbali na CHADO. Nataka nifahamu tofauti gani ama kitu gani ambacho watu hawakijui anacho CHADO ambapo kote ulikopita CHADO hana, watu hawana.
Naam.
Wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa ambao washafanya kazi nyingi sana. Nataka nikugombanishe kidogo kwa wale wote ambao ushafanya nao kazi. Yaani wote ambao ushafanya nao kazi, kitu gani cha tofauti ambacho CHADO anacho wengine hawa wote hawana?
CHADO ana kitu special sana. Kwanza ni mwelewa, pili anakuelekeza kitu ambacho wewe labda ulikuwa huna, unafanya tu ili mradi. Mimi ukiniangalia kwenye tamthilia au movie nyingi nilizofanya huko nyuma, mimi nilikuwa ni mtu ambaye nalia sana. Then kuna ukiingia kwenye CHADO Master Film, kwenye movie zote nimecheza character tofauti. Yaani zote.
Nimecheza karakta tofauti, mpole, nimelia, nimekuwa mpole ama nimekuwa chizi, nimekuwa mtu wa yani kama hivi sasa hivi naongea sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yeye ndo kanibadilisha. Hutakiwi kuwa watu wakujue kwamba wewe ni wakulia tu. Unatakiwa kuwa hivi hivi tofauti tofauti, yani utupe raza tofauti, wewe ni msanii wa aina gani? So msanii tu wewe kila sini jamani. No, kwa hiyo ni mtu ambaye ana kitu special, yani ukiongozwa na CHADO, I mean mimi naamini unatoboa hata kama hujui. Utafanya vizuri. Kama mdogo wangu hapa. Sio msanii yule kusema anaweza akafanya kitu peke yake ukamchukua, lakini amefanya na CHADO, nimeona nilifanya naye kwa Mkojani. Sorry nimemtaja, naomba ufute. Yani
Tutatoa.
sawa. Nimefanya naye kazi mwanzo, lakini hakuwa kama alivyokuwepo hapa. Amefanya vizuri zaidi na sikutarajia hicho alichokifanya sasa hivi. Ni kitu kizuri na ni kikubwa, watu wengi wamekipokea. Sikutarajia kama kitakuwa hivi. Na kila mtu hakujua kama mission itakuwa hivi. Yes, kwa maneno yalikuwa mengi, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi tulipofika, Allah ana bless.
Baada ya Mission Impossible kwenye CHADO Master Film, kuna kazi yote nyingine inakuja ambayo na wewe hupo ama hii ndio ya mwisho?
Hapo sasa sijui.
Unasikiliza uongozi.
CHADO ndo kiongozi na ndo director ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nikiambiwa ni shuti na shuti. Nisipoambiwa sasa hivi unapumzika napumzika.
Sawa, ongea lolote ambalo labda nilikuwa sijakuuliza. Chochote ambacho ungetamani watu wakisikie.
Kitu gani?
Chochote kile ambacho mimi sijakuuliza.
Wa subscribe channel yetu ya CHADO Master Film, tunawapenda sana.
Najma, wakati unamuuliza CHADO pale una miaka mingapi? Akamwambia 37, akasema toba. Kitu gani kilikuingia mwilini au kichwani kwako?
Kitu gani kivipi yani sija?
Yaani uliwaza nini yani mtu unamuuliza una miaka mingapi? Unakumbuka ile?
Ile nakumbuka. Mimi niliwaza kwamba na date na babu mzee.
Lakini hajakukatisha tamaa wala hajakuzuia wewe kustopisha mapenzi yako.
Ndio, ilizidi yani nilizidi kumpenda kwa sababu ameniambia ukweli wake, hajanidanganya miaka. Angekuwa mwingine pale angeniambia 23, 25. Kwa hiyo ndio hivyo.
MAMA NGWENGWE, unaamini msela anapenda? Unaamini msela anapenda?
Mimi sijai kuleta na kudeti sijui na msela, kwa hiyo sijui.
Kumbe na maana hichi mlichokiigiza kinawasilia ziti.
Amna. Yaani kudeti sasa si ndio upate mtu msela? Unajua sasa huyu msela na deti naye. Sasa pengine sio msela.
Huyo alikuwa naye sio msela?
Ha?
No comment. Bana, ni mazungumzo ambayo nimetoka kuzungumza na familia. Kama ulikuwa ufahamu kwamba hawa ni mtu na dada yake. Kuna Najma, kuna MAMA NGWENGWE ama Hanifa, miongoni mwa washiriki ambao wameyafanya makubwa kwenye movie hii ya Mission Impossible. Kama bado hujaitazama, nenda kwenye YouTube channel ya CHADO Master Film. Imeshafika tayari kwenye sehemu ya 41. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kuacha comment yako hapo. Tuambie kile kitu ambacho unahisi itakuwa ni busara zaidi sisi kuweza kukisikia. Lakini kubwa zaidi nikwambie usisahau kusubscribe. Thanks for watching.